Kuchukia kwamba jamii itanichukuliaje, lakini mimi sio wa hivyo. Ehe, yani jamii tujue kwamba tumeshindwana na huwezi kulazimisha, na hamna mtu anampa mwenzake talaka kwamba alomwacha mwenzake, tumeachana.
Mmeachana.
Yani kila mtu kaamua kuachana na mwenzie, tumekaa tukakubaliana, bwana tuachane, naona tusonge hatusongi, tuachane, basi tukaachana. Kwa hiyo huwezi kuforce. Ikitokea riziki imeisha, mnaachana, basi hauwezi wewe kukaa tu ukaforce kwamba mimi huyu niwe naye wakati tayari riziki imeshaisha, na riziki ziko ndefu na fupi. Kwa hiyo naona hii kidogo ilikuwa riziki fupi. Kwa nashukuru Mungu kunipa hii riziki fupi, inshallah nimejifunza. Unajua ukiachana na mtu unajifunza mengi.
Unasema kwanza, unasema ni riziki fupi, lakini tunakumbuka wakati mnaoana wewe na huyu mwanaume wako tulizungumza pia, ukasema kwamba sasa hivi unadhani sasa unaenda kutulia kwa sababu huyu ni mwanaume ambaye mnajuana vizuri toka mkiwa wadogo, mnasoma shule na nini mpaka mmekuja tena kukutana ukubwani, mnajua fahamiana vyema, kwa hiyo ingekuwa rahisi kuishi na kwa kuelewana. Imekuwaje sasa ghafla tena?
Hiyo ni mipango yangu mimi, alafu kuna mipango ya Mungu. Hivi unajua Mungu ni dikteta. Yaani Mungu anapanga anachotaka yeye. Hata mwanaume sikupanga kwa naye, imetokea kanipangia kaniletea. Na imetokea sasa kaondoka kaondoka. Kwa hiyo pale nilipanga mimi. Ila sasa hivi sasa amepanga Mungu. Haya ni mambo yake Mungu mwenyewe. Inawezekana kuna mwanaume mwingine bora zaidi anataka anipe. Unajua Mungu anapokupunguzia kitu atakupa kitu bora zaidi. Kwa hiyo using'ang'anie kitu cha zamani wakati Mungu atakupa bora zaidi. Kwa hiyo nashukuru kwa hili. Kwa hiyo namwachia yeye tena Mungu anipe mwingine bora zaidi ya yule.
Walimwengu ana mambo, anasema bwana mke mkubwa kumbe ana nguvu.
Mke mkubwa hana nguvu sababu yeye alishachwaga. Ndio nikabaki mimi mwenyewe.
Na yeye aliachwaje?
Aliachwa nikabaki mimi mwenyewe.
Na wewe umeachwa, jamaa kabaki bache.
Sijajua sasa uko nyuma maisha yake yakoje. Unajua mimi nikishaachana na mtu siangalii maisha yake yakoje.
Au kuna mtoto 2000 kawa.
Yaani naangalia kule nakwenda sasa, mimi hapa niko hapa na naelekea wapi. Simfuatilii sijui yukoje, sio anaishije mimi tena kwani ndio maana semaga silagi matapishi na mimi sirudigi nyuma. Shamaliza hiyo.
Kuna kitu kilitokea mpaka akaamua kukuambia kwamba nakupa talaka moja, au ilikuwa yani tukio la kupewa talaka moja ilikuwaje?
Kupewa talaka tumekosa kuelewana. Tumekosa kuelewana, alinipa talaka toka mwezi wa pili tarehe 8. Na wakati huo nilikuwa nimeandaa usiku wa mvuje, ilikuwa iko Mbagala kipindi kile, kitambaa cheupe. Kwa hiyo tarehe 8 alivyonipa talaka mimi nikaichukua talaka kwanza nikaitia kabatini.
Ukaitia kwanza kabati.
Nikamwambia subiri kwanza na show. Maana talaka nipo tarehe 8, mimi show tarehe 13. Nikamwambia tulia hivyo hivyo, nina show kwanza.
Usio kanichanganya.
Usinivuruge na show yangu. Ngoja nimalize kwanza show yangu tutajadili. Kwa hiyo nikaichukua nikaitia kwenye kabati kwanza nikatulia, nikafanya show, tukamaliza kila kitu, nampigia Dula siku hiyo tarehe ngapi hiyo ilikuwa? Tarehe 14. Na mama Kabila nimeshapewa nini? Talaka. Akasema, "He?" Nikamwambia bwana toka pale wewe umekuja pale kwenye show mitani nayo. Ah, Damina bwana, nikamwambia, "He?" Pale mimi ninayo natamba nayo. Ah, sema Damina unalo ngumu. Nikamwambia hamna, natakiwa uje jasiri kwenye maisha. Inawezekana yeye alivyonipa labda alitaka kuvuruga show yangu, mchanganyikiwe nifanye mimi sio mtu wa kuchanganyikiwa. Nikamwambia nimepokea ila subiri kwanza nimalize show. Kwa hiyo nikapiga show yangu ile ya Mvuje tarehe 13 kitambaa cheupe. Nilipotoka hapo sasa tarehe 14 nikamwambia haya. Sasa toa hata wewe, mimi sio kama nakupa talaka basi kupendi au nikamwambia ah, toa talaka tujadili. Ikatolewa kwa mezani tukajadili tunafanyaje? Bwana tunapanga hiki na hiki, nikamwambia okay fresh. Tumeachana amani amani. Kwa hiyo hivyo yani. Sijui unanielewa, tumeshindwa kuelewana. Na mkishindwa kuelewana usiforce, usilazimishe. Mnaweza mkauana.
Baada hapo ukabeba virago wewe au nani alibeba ile nyumba mliokuwa mkiishi pamoja?
Nyumba ilikuwa kwake, mimi si nilikaa Mwananyamala kwangu, baadaye nikamfuata kwake yeye Kimara.
Ah, huko mmepanga.
Kwa hiyo tulipopeana talaka mimi nimerudi nimeenda kupanga nani hapo Mbezi. Ehe.
Ukabeba mabegi.
Mageti pale Mbezi Mageti na kaa ni hali ya maisha. Yaani kwenye maisha ni kitu cha kawaida. Unajua ukianza kuwaza hicho kwamba nimebeba hichi nimetoka au huyu mwanaume tutaachana watu watanionaje, hutoishi maisha yako. Yaani hiyo ni hali ya kawaida ambayo mimi hainiathiri chochote. Tumenielewa na maisha yangu, yani niko sawa kabisa.
Sawa.
Sina nilichopungukiwa chochote. Sasa mimi mwenyewe najiweza. Maisha nayaweza, naweza kuishi mwenyewe. Kwa hiyo hasijapungukiwa, sijateteleka chochote. Yaani ni bora hata yule mume wangu wa mara kwanza nilikuwa naishi naye yule. At least sababu nilikuwa sijawahi nikaa naye miaka mingi, miaka 15. Umeona? Na kiukweli alikuwa na mapungufu yake, lakini kwenye masuala ya familia yake kuikea, kufanyaje, yuko vizuri. Kwa hiyo kidogo labda nilihisi kwamba da hapa kidogo nabadilisha maisha. Na sikuteteleka, nateteleka sasa hivi ndugu yangu. Kaja niko fresh tu. Hapana.
Hajakutikisa.
Yaani hata robo mikataba hapa inaingia, riziki napata, mashallah, kazi zangu zinaenda. Kwa hiyo namshukuru Mungu niko sawa.
Uko vizuri sawa sawa kwa hivyo.
Sawa mno.
Umeniambia ni toka mwezi wa pili wakati umemaliza shughuli yako ya Mbagala kule kitambaa cheupe ndo talaka ulikuwa umepewa kabla ya ile shughuli. Ni mwezi wa pili. Toka mwezi wa pili mpaka sasa hivi ni miezi kadhaa imepita. Hakuna namna labda amekutafuta kwa njia yoyote, simu au kuonana ana kwa ana kuhitaji mmalize mambo yaendelee?
Hajanitafuta, sijamtafuta na sijisikii kutafutwa.
Kabisa.
Hata salamu alaikum.
Watu wengi wananisalimia kuanzia asubuhi nikijumlisha mpaka saa hizi au mpaka umri wangu ulikofikia, mimi mkubwa, nimesalimiwa na watu wengi. Kwa hiyo sina kisa naye, lakini sihitaji kutafutana, sitaki suluhu, sitaki chochote. Yaani angalia maisha yake na mimi naangalia maisha yangu hivyo. Familia yake yeye tulijuana sababu yeye ndo alituunganisha, lakini familia nzuri sana. Alikuwa na watu wazuri, alikuwa na wakwe wazuri sana. Nilipata wakwe wazuri, ni watu ambao walikuwa wananipenda. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu pia hata kama nikipata mtu sasa hivi nipate wakwe ambao watanipenda, watanijali kama wale. Kwa hiyo sina ubaya nao, nafikiri wao ndio waga wananisalimia mara kwa mara. Na mimi pia nawasalimiaga na wananisalimiaga, wifi zangu wananipigiaga. Umenielewa? Hatuja kupigana simu mimi na yeye, hatuja kusalimiana, hatuja kujuliana hali na sihitaji hicho kitu. Yaani kama anaona interview asinisalimie, tusijuliane hali kwa sababu sina cha kuongea naye. Mimi na maisha
Labda pengine kwa yule ambaye ni mzazi mwenzako yule wa mwingine yule.
yule sana cha kuongea naye, sababu nina mtoto naye. Sababu tunaongea nini? Sina mtoto, sina mimba. Tunaongea nini? Yule mzazi mwenzangu tunaongea sana kwa sababu ya watoto. Mtoto anaweza kama kuja kwangu likizo kasahau kiatu, umeona, kasahau diary, atanipigia, Amina anatakiwa walimu wapeleka diary shuleni. Umeelewa? Amina watoto tufanye hiki, huyu aanza shule, huyu tusubiri kwanza, huyu mpeleke tu shule mtaani, ataanza na wenzake huyu hivi. Ah, boarding wanaongea nataka hiki, nataka hiki. Kwa hiyo tutaongea kwa sababu ya watoto. Tuna watoto naye na familia naye, lakini sio yule nitaongea naye nini sasa? Tushamalizana. Ningekuwa na mtoto naye ningesema nitazungumza naye kwa sababu ya mtoto na ni ndugu yangu kwa sababu ya mtoto. Mtu yote mkiachana mkiwa mmezaa ni nyinyi ni ndugu, kwa sababu unaunganisha ndugu ni watoto wenu. Kwa hiyo hutaki kumuumiza mtu ambaye labda umezaa naye. Kwa hiyo hivyo
Hivi ilikaa muda gani ndoa yenu hii?
mwaka imetoboa.
Mwaka. Mwaka imetoboa.
Mwaka imetoboa.
Kidogo imejitahidi.
Ah, imejitahidi sana.
Kuna watu miezi miwili.
Ndio mpaka atakiwa ipewe keki ya birthday. Mwaka imetoboa.
Ndoa inastahili keki ya birthday hata kama imeisha.
Yani keki, hata kama imeisha lakini itastahili keki sababu imefika mwaka, imejikongoja. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, lakini
Kuna namna akijitokeza mtu twende au kidogo wakuache.
akijitokeza mtu twende. Yaani sina muda. Yani twende tuondoke. Yaani huo muda kukaa kusubiria tuache nini sina, kwa sababu mimi siwezi kuishi uhuni. Yaani sijaumbwa hivyo. Kila mtu ana maumbile yake. Unajua, sina maumbile ya kuishi muuni. Yaani niwe tu mwenyewe, nitoke niwe huru. Unajua ukishakuwa mwenyewe unakuwa huru. Unajisikia unaenda kokote, unalala kokote, unaamka kokote, utalewa, utafanyaje, lakini mimi sijaishi, sijazoea kuishi hivyo. Akitokea mtu tumeelewana, tunapendana, utaona tena ndoa nyingine, insha Allah, babangu atapokea tena hela nyingine na mama atapokea mkaja mwingine na mimi nitataja mahali nyingine muda wote.
Muda wote.
Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu nipate mtu ambaye sahihi. Unajua ukipata mtu sahihi inakuwa ni nzuri. Hii ndoa ya kuja kukatika kuachika kuachika si kitu kizuri, lakini ndio kimetokea. Ila usikikie maneno sana kwamba sio kizuri kitakuumiza. Kwa hiyo imetokea. Ila sio kizuri kutokea mara kwa mara kwenye maisha.
Umesema hapo utaje mahali nyingine bwana, kidogo akili yangu ikaniambia hivi kwa hiyo hii mahali ambayo ilipita ili utaje mahali nyingine. Turudi kwenye ile iliyopita kwanza. Ilikuwa shilingi ngapi?
Sio tutaja mali yangu. Mali ni mimi, na ndio maana pale wanapoozesha wanasema kwamba mlichokubaliana. Hawataki watu wengine wajue mmekubaliana nini. Unajua kwenye maisha watu hatufanani.
Wengine wanatajaga bwana.
Kwenye maisha watu hatufanani. Yaani wanaotajaga ni wenye desturi zao. Mimi sina desturi hiyo. Alafu ukimtajia mtu mali yake, yani sijui imekuwaje kama umemdhalilisha fulani. Na watu hatufanani. Mimi naweza nikaolewa na mtu mwingine mwenye uwezo zaidi akatoa hela nyingi, mwingine hana uwezo ana upendo lakini akatoa hela ndogo. Kwa hiyo mimi nitatafuta mtu ambaye ana upendo sana. Yaani kitu kikubwa sana sasa hivi ni upendo. Mtu akishakuwa na upendo mtajikuta mnaishi. Basi. Lakini kuna baadhi ya mtu anaweza kukufuata wewe kwa sababu fulani. Kwamba wewe kwa sababu ya fulani.
Sio.
Siwa tena kwamba mimi nataka niwe na siwa, nitatarajia kupata hichi, nitapata hichi, kitokea kipata kile kitu, anaona he, kumbe hapa siko sehemu sahihi, kumbe napoteza muda. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo tuombe Mungu tupate mtu mwenye upendo na wewe, asiangalie jina lako, asiangalie chochote.
Cha kwanza umeniambia hapo upendo. Twende kwenye vigezo vitatu vinne ambavyo kwa sasa hivi ikitokea umeingia kwenye mahusiano na mwanaume, jua huyo mwanaume atakuwa amekamilika kwenye hivyo vitu.
Upendo.
Tuanze na upendo cha kwanza.
Yaani upendo cha kwanza, cha pili upendo, cha tatu upendo, cha nne upendo, cha tano upendo, sita upendo, saba upendo, nane upendo, tisa upendo, upendo.
Haijalishi umri wake.
Upendo, yani ni upendo, awe na upendo na mimi.
Haijalishi umri wake.
Hata kama mwingine anaweza kawa mdogo lakini ana akili ya kiutu uzima.
Akiwa dogo dogo.
Naweza nikawa nimeishi na mtu mzima lakini ana mambo ya kitoto. Kwa hiyo hata anaweza kawa mdogo ila ikitokea ana upendo na mimi. Si unanielewa? Na mimi nikawa na upendo naye, tunaishi. Na upendo hauhesabu makosa, upendo hauoni baya la mtu, upendo hata huo umri hauonekani.
Kwa hiyo
Yaani watu wanasema wale wadogo mtaongeongea mjini, baadaye lakini wanapendana, lakini wanasonga miaka inaenda, watu kweli wako serious. Kwa hiyo kitu chochote ni Kupendana, yani mtu aonyeshe tu upendo na wewe utaona kitu kinaenda sawa.
Kwa hata kibenteni tuko kiliko kama kina upendo kije tu kiapply.
Unajua kwa nini mtu anakuwa kibenteni? Kwa sababu anakuwa hajishughulishi na kazi, hafanyi chochote, kuna namna mle anakuwa kibenteni. Lakini mwanaume ambaye anatoka anaenda kwenye kazi zake, anakuletea kipato, anakusaidia, mnasaidiana maisha, huyo sio kibenteni. Huyo ni mwanaume hasa, japo umri wake mdogo, ila huyo ni mwanaume. Mwanaume kibenteni anaweza kawa hata jitu zee zima babu na likawa kibenteni. Linalala tu ndani, hilo ni kibenteni. Si alifanye kazi. Lakini sasa yeye huyo akifanya kazi
Umenistua kitu, kibenteni sio lazima awe kwamba umri wake ni mdogo, anaweza kawa na umri mkubwa.
mkubwa na libenteni, na kwa libenteni hilo linalala tu ndani, linaangalia tu TV, libenteni.
Kuna kibenteni na jibenteni.
Libenteni inakuwa hiyo.
Hatari. Kwamba umri wake ni mkubwa lakini yeye analala.
Lakini linalala tu, halina akili, alijui maisha kesho itakuwaje. Umenielewa? Linataka tu umeleta shilingi ngapi, una shilingi ngapi, yani hivyo.
Inakuwa hatari sana.
Yani hiyo ni mbaya.
Umeniambia bwana, wewe upendi maisha ya kwamba uwe tu mwenyewe unaenda huku unalewa unafanyaje unafanyaje, lakini ni maisha ya mdogo wako. Sasa kuna namna pengine yeye unapambania kumtoa kwenye hiyo hali ya maisha,
Huwezi kumtoa mtu ambaye amechagua, ndio maisha aliyochagua.
lakini kumshauri, si unajua kumlingania, wanasema
Tunashauri sana na tunawaambia watu sana. Hata mimi mwenyewe ya maisha niliokuwa nayo, kuna watu wananishauri sana kuniingiza huko kwenye pombe, lakini siwezi kuwasikiliza. Na yeye pia unamshauri sana, lakini yeye hawezi akakusikiliza, sababu ndio maisha aliochagua.
chagua.
Kila mtu anachagua, na ndio maana kaburi, kila mtu ana kaburi lake peke yake, kwa sababu atapambana na dhambi zake.
Sasa Dula ndo achague maisha ya kuwa na
Ndio maisha yake aliojichagulia.
maisha yake.
Amejichagulia hayo, kwamba mimi nitakuwa na wanawake, nitakuwa hivi hivyo. Hayo ndio maisha yake mwenyewe amejichagulia. Kila mtu anachagua maisha juu.
Wifi zako ambao unawafahamu sasa hivi ni wangapi?
Kwa idadi, kwa kweli inakuwa ngumu kwa hesabu. Mimi sana sana nafahamu ambao wameoana. Ukitaka hao wa mtaani watakuwa wengi sana, utanichanganya hesabu.
Wengi sana.
Kwa hiyo mimi naangalia
Ambao yuko nao kwenye mahusiano, yani unajua kabisa sasa hivi kwamba wapo kwenye line ya
ni walioolewa ndio nitawapigia mahesabu kwamba alikuwa fulani, alikuwa Zaya, alikuwa yule mwanamke wake Ulaya, sio alikuwa nani, hao ndio nitawapigia hesabu aliowaoa. Lakini hao ambao sijui shika mkono tuondoke, siwezi kupiga hesabu.
Bulldozer linaje?
Siwezi kupiga hesabu yeye. Nitakupiga hesabu ambao wamefunga nao ndoa, na ndio heshima kwangu mimi, na ndio wao watanitambulisha kwangu. Umenielewa sijui? Mwanamke wa Dula nikimfahamu kabla ya ndoa ni bahati mbaya nimetokea. Lakini kikubwa nimjue kwenye ndoa. Hata mimi pia. Mimi naweza nikaa na mwanaume wangu Dula akatokea, hawezi kumjua kama hajafunga ndoa, hajatoa barua, hajafanya chochote. Siwezi kumtambulisha Dula. Tunataniana, tunafanyaje, lakini tunakaheshima kwenye familia yetu. Tumewekeana hiyo mipaka yetu hiyo. Unanielewa? Ehe. Kwa hiyo ndio maana mimi swala la zinaa inakuwa ngumu kwangu. Sababu nikiwa na mtu lazima nataka awe Bennett na mimi. Bennett na mimi unamtambulishaje kwa watu? Utaona kama unamtenga, kumbe wewe ndio desturi yako huwezi. Siwezi kumwambia babangu mimi huyu mwanaume wangu kabla hajatoa hata barua. Kitambulisho chake yeye ni barua ifike nyumbani, baba ndio aone barua jina lake kwamba huyu fulani mwanangu ana mchumba na anaishi na mchumba.
Kuna namna baada ya kupewa talaka uliwazia kwamba da, sasa mimi watu watanichukuliaje, au uliona da fresh riziki tu, kila kitu majaliwa? Yaani kuna namna ilikustress kidogo,
Haijai kunistress hata siku moja. Hata mara moja. Wewe umenikutaje? Sio tena naimba taarabu hapa nacheza. Mimi niko sawa. Yaani hainisumbui hata kidogo.
Haikufikirishi kabisa.
Inifikirisha kitu gani na riziki hamna imeisha. Ni kawaida katika maisha. Inatokea na inaondoka. Kwa hiyo ni kawaida. Na kama nilivyokuambia mwanzo, Mwenyezi Mungu anawezekana akapanga riziki kubwa zaidi. Kwa hiyo akakutoa ili akupeleke kwenye riziki kubwa zaidi. Using'ang'anie. Kwa hiyo mimi sina stress yoyote, niko sawa kabisa.
Sawa kabisa.
Nafurahia maisha. Namshukuru Mungu. Kikubwa ni uzima, yani uamke ukiwa salama unamshukuru Mungu. Kuna mtu saizi yuko hospitali anapambania afya yake. Kwa nini mimi nikaa nijilalamishe? Yaani nilalamike kwa nini? Alafu anapambania afya yake atalalamika pia na yeye. Sina mguu, simefanyaje, ni hivyo. Mimi niko sawa. Niko mzima wa afya. Namshukuru Mungu kwa kila kitu kinachotokea.
Baada ya kuona.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.